Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman wa tuqan wa salahan ya arhamar rahimin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu katika iman, bado tunaendelea kukumbushana aweje Muislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo katika darsa yetu ya leo nataka nikurudisheni katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikurejesheni katika maneno matukufu ya Allah ndani ya mwezi mtukufu, kitabu kitukufu kilichoteremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Almuhafadhatu ala alqur'ani alkarim. Hadithuna, mazungumzo yetu leo, anil muhafadhati ala alqur'ani alkarim, kuihifadhi Qur'ani tukufu, kuilinda, kuithamini, kuipa nafasi katika maisha yetu, kuitengea muda wa kuisoma na kuizingatia na kuifanyia kazi. Ndugu katika imani, hii Qur'an ni maneno ya Allah. Al-Qur'anu kalamullah ghairu makhluq. Qur'ani kwa mujibu wa aqida ya Ahlu Sunnati wal Jamaa ni maneno ya Allah na sio kiumbe kama wanavyosema baadhi ya makundi au baadhi ya mapote wamepotea katika hili. As-sahih, al-Qur'anu kalamullah. Qur'ani ni maneno ya Allah jalla wa ala, na wala haiwezekani, wala yumkinu an nuhsi alfawaid alkathira allati yajniha man istamsaka bikalamillah. Haiwezi kutosha kukusanya faida na matunda yaliyokuwa mengi anayoyavuna mwenye kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nitataja ala sabili almithal, kama mfano tu, kama dokezo. Hii Qur'ani, ndugu zangu katika iman, Allah jalla wa ala amejalia shifaun lima fi sudur, shifaun wa rahmatun lilmu'minin. Qur'ani ambayo ni maneno matukufu ya Allah ni ponyo na ni rehma kwa waumini. Wewe muumini ambaye unashikamana na Qur'an, tambua kwamba Qur'ani ni ponyo. Ni ponyo ambayo inatibu maradhi ya nafsi, maradhi yaliyoko katika moyo, lakini vile vile Qur'ani inatibu maradhi ambayo ni ya mwili. Idhan Al-Qur'anul Karim shifaun wa rahmatun lilmu'minin. Unaposhikamana na Qur'ani, tambua Qur'ani ni ponyo, ni rehma kwa waumini. Qala Allahu Ta'ala, asema Allah mtukufu katika surati al-Isra, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah asema na tumeteremsha ndani ya Qur'an maneno, mazungumzo ambayo ni shifaa, ni ponyo kwa waumini, ni ponyo inatibu maradhi ya nafsi, maradhi ya kibri, hasadi, maradhi ya shaka, nifaq, maradhi mbalimbali yanayosibu moyo. Qur'ani inayatibu. Lakini vile vile inatibu maradhi ambayo ni hisi ya kuonekana. Wa rahmatul lilmu'minin, na imejaliwa Qur'ani ni rehma kwa waumini. Kwa hiyo unaposoma Qur'ani tambua kwamba kitabu hiki ni rehma kwa waumini, tambua kwamba kitabu hiki ni ponyo, tambua kwamba kitabu hiki ni shifaa. Lakini kadhalika hii Qur'ani tukufu khairu min jam'il mal, khairun min jam'il mal. Kushughulika na Qur'ani, ukiruzukiwa Qur'ani umepewa kitu cha thamani kuliko aliyepewa mali. Ingawa maneno haya yanaweza akawa ni magumu kueleweka, lakini nitakuelewesha. Sahaba mtukufu Uqbatu ibn Amir, Allah muie radhi, anasema kharaja alaina Rasulullah, asema siku moja Mtume alayhi salatu wassalamu alitutokea, wa nahnu fi suffa, tukiwa tumeketi katika zawia miongoni mwa zawaya za msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na watu ambao muda wote wako msikitini, na wengi wao aghlabu yao ilikuwa ni fukara, walikuwa ni mafakiri. Asema Mtume alayhi salatu wassalamu alipotutokea tukiwa msikitini akatwambia, ayyukum yuhibbu, Ni nani katika nyinyi anapenda an yaghduwa kulla yaumi bibathana au al-aqiq, akatoka akaenda jangwani kule, fayati binaqataini kaumawaini fi ghairi ithmin billah wala qat'i rahmin. Nani anataka mmoja wenu aondoke kila siku mapema asubuhi anakwenda kule jangwani, kisha anakuja ameleta, amepata mali amepata ngamia wawili ambao wamebeba mzigo mkubwa, alafu amepata mali ile bila kupata madhambi, kwa maana ni chumo la halali ambalo limebebwa na hao ngamia wawili wakubwa, alafu vile vile hakufanya kukata udugu. Qulna ya Rasulallah, Uqba ibn Amir anasema tukasema, ewe mtume wa Allah, kulluna nuhibbu dhalika, sote tunapenda hali hiyo. Tayib. Faqala sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema, fala an yaghduwa ahadukum kulla yawmin ila almasjid fayata'allama ayatayn min kitabillahi azza wa jal khairun lahu min naqatayn wa thalathin khairun lahu min thalathin wa arba'in khairun lahu min arba'in wa min a'dadihinna min al-ibil. Akhrajahu Muslim. Waliposema ya Rasulullah, sote tunatamani, Mtume akamwambia basi kitendo cha mmoja wenu kuamka asubuhi mapema akaenda msikitini katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah akajifunza ndani ya kitabu cha Allah, akasoma aya mbili, akajifunza aya mbili katika kitabu cha Allah ni bora kuliko ngamia wawili waliobeba mali, na aya tatu ni bora kuliko ngamia watatu waliobeba mali nyingi, na aya nne ni bora kuliko ngamia wanne waliobeba mali zilizokuwa nyingi, na hivyo hivyo kadiri idadi inavyoongezeka. Subhanallah. Kumbe kusoma kitabu cha Allah Jalla wa Ala ukakitengea muda taalluman wa taaliman wa tadabburan ni bora kuliko kukusanya mali. Ndugu zangu katika imani, hapa panahitaji wakfa kidogo tuzingatie. Wakati mwingine jamii kwa kutokuelewa huwaona waliosoma dini, huwaona waliosoma Qur'ani kama ni watu ambao wamepoteza muda wao, kama ni watu ambao hawana thamani hivi katika jamii. Sasa jambo hili linakwenda mpaka linawanyongesha vijana wetu, hata kusoma Qur'ani wanakuwa wanaona kama ni kitu ambacho hakina maana au kama hailipi. Ingawa ukweli ni kwamba kwa zama tunazokwenda nazo mambo yanakwenda yanabadilika. Wako wengi ambao wamesoma masomo haya ya kimazingira wakiamini wakimaliza watapata kazi, maisha yatakuwa mazuri. Wako vijiweni, hakuna chochote. Lakini wako wengi ambao au wachache ambao walisoma Qur'ani, wakisoma dini, wakidharauliwa na kuonekana kwamba hawana lolote la maana wanalolifanya, ni watu wa thamani mno. Kwanza, lau ingelikuwa kusoma dini hakuna chochote unachopata zaidi ya kwamba jamii inakuheshimu na inakutambua kwamba wewe ni mtu bora, ni kitu kikubwa sana. Lakini hii ni ahadi ya Allah Jalla waala, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah anawanyanyua wenye imani walioamini, Allah anawanyanyua, lakini waliopewa ilmu anawanyanyua daraja za juu zaidi, wana thamani zaidi. Na wallahi tunakaribia kukubaliana sote kwamba mtu aliyesoma dini jamii inamtambua na kumheshimu kama ni mtu wa thamani na mtu bora. Sasa tufike pahala tukipe kitabu cha Allah Jalla waala nafasi katika maisha yetu. Lakini katika faida za kusoma Qur'an unaingia katika orodha ya VIP wa Allah Jalla waala. Unapokuwa na tabia ya kuisoma Qur'ani mara kwa mara, ukaizingatia, unaihifadhi, unaifanyia kazi, unaingia katika kundi la watu ambao ni VIP, watu maalum wa Allah Jalla waala. Rawa al-Imam an-Nasa'i wa Ibn Majah wal Hakim biisnadin sahihin an Anas radiyallahu anhu wa ardah anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala inna lillahi ahlina minan nas qalu ya Rasulullah man hum qal hum ahlul Quran ahlullahi wa khassatuhu. Mtume anasema inna lillahi ahlina minan nas, Allah anao watu Maalum. Inna lillahi ahlina minan nas. Masahaba wakamuuliza Rasulullah, ni akina nani hao watu maalum? Qala hum ahlul Quran. Mtume anasema ni wale watu wa Qur'ani, watu wanaoiishi Qur'ani, wanaoisoma, walioipa nafasi katika maisha yao, wanaoizingatia Qur'an. Ahlullah, hao ndio watu maalum wa Allah, wa khasatuhu, na VIP wake. Ndugu zangu, ikiwa hapa duniani mtu kujulikana, akajulikana kwa kiongozi fulani, mheshimiwa fulani, anatembea kifua mbele, anapandisha mabega, mimi najulikana na fulani bana, mheshimiwa mkuu wa mkoa ananijua, mheshimiwa rais ananijua, mheshimiwa waziri ananijua. Huyu ni mwanadamu, lakini unahisi raha kujulikana kwake. Fakaifa Allah akikufanya wewe ni VIP wake, watu maalum wake Allah jalla. Ndugu zangu, tutazame mambo kwa uhakika wake, tusiyatazame juu juu, tuyatazame kwa undani. Ahlul Quran, watu wa Qur'ani, hum ahlullahi wa khassatuhu, ndio watu maalum, ndio watu special, ndio watu VIP wa Allah jalla wa ala. Nihitimishe darsa yangu ya leo katika kutaja thamani na fadla ya hii Qur'an, ni kwamba hii Qur'ani itampa daraja mtu hapa duniani na kesho akhera. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema, qala sallallahu alaihi wasallam, ni maneno ya Umar, afwan, Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, ana maneno yake anasema, inna Allah yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin, hakika Allah jalla wa ala anawanyanyua kwa kitabu hiki, yani Qur'an, anawanyanyua baadhi ya watu, na kwa hii Qur'an anawashusha wengine. Ukiinyanyua Qur'ani itakunyanyua, ukienzi Qur'ani itakuenzi, ukiitukuza Qur'ani nayo itakutukuza, ukiipa heshima Qur'ani nayo itakupa heshima. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimwendee, alladhi yaqra'u alquran, mtu ambaye anaisoma Qur'an, wa huwa mahirun bihi, hali ya kuwa ni hodari, anasoma vizuri, anakwenda anatiririka, ma'a safarati alkirami albarara, huyu yuko na malaika watukufu wajumbe wa Allah jalla wa ala. Walladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa wa yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaqun lahu ajran. Hadithi ni muttafaqun alayhi, kwamba yule anayesoma Qur'ani wayatata'ta'u, anababaika babaika, anapata tabu, anapata dhiki katika kuisoma, huyu lahu ajran, anapata ujira mara mbili. Ujira wa kwanza ni ile tabu yake, usumbufu, dhiki anayoipata, Allah anamwandikia malipo. Malipo ya pili ni kule kusoma kwake hiyo Qur'an, ajrul qiraa wa ajru ta'ab wal ajru ala qadri al-mashaqqa, na ujira unategemeana na dhiki na tabu anayoipata mtu katika kuliendea jambo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hata kama itakuwa pengine uwezo wako ni mdogo wa kusoma Qur'an, usiache kusoma Qur'an. Hata kama itakuwa pengine wewe bado ndio unajifunza, aya unairudia mara mbili mara tatu, usiache kusoma, kwa sababu katika mambo natakiwa nikwambie ujue katika faida ya huo usumbufu na hiyo tabu unayoipata, kadri unavyosoma unakwama, unasoma unakwama, unasoma unakwama, kila ukikwama unaandikiwa thawabu. Mtume alayhi salatu wasalam katika mambo katufundisha, anasema mwenye kusoma herufi moja tu katika kitabu cha Allah anaandikiwa thawabu 10. Sasa ikiwa unasoma unakosea, unarudia, unasoma unarudia, kadiri unavyopata tabu, ile tabu ina ujira wake, lakini vile vile na kule kusoma kwako kuna ujira wake. Kwa hiyo Allah Allah, tusiache kusoma Qur'an. Mwezi wa Qur'ani ni huu, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani, hudan linnas, ikiwa ni mwongozo kwa watu, ila akhir alaya. Kwa hiyo linaqra alquran fi shahri alquran, tuisome Qur'ani ndani ya mwezi wa Qur'an, tena tuisome hasa kwa wingi, lakini tuisome kwa mazingatio, tuisome kwa nia ya kuwaidhika, tuisome wa nahnu na'lamu anna Allah jalla wa ala yukhatibuna nahnu, Tuisome hali ya kuwa tunajua kwamba Allah anaongea na sisi. Kitaka kunufaika na Qur'an, yazingatie yale maamrisho na makatazo na maelekezo kwamba Allah anasema na mimi, kwa sababu we ni muumini na kitabu kimekuja ni mwongozo kwa waumini. Sasa we ni muumini, huu mwongozo hauwezi kuujua endapo utaona kama anaambiwa mtu mwingine. Sasa jiweke nafasi, antal mukhatabu antal maaniyu, we ndio mkusudiwa, Allah anasema na wewe, jiweke kwenye nafasi hiyo ili uweze kunufaika na Qur'an. Kwa leo niishie hapa. Insha Allahu Taala tukutane katika jalsa nyingine inayofuata katika kuelekezana tuweje katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ili tuweze kunufaika na masiku haya machache ambayo Allah Jalla waala ameyaita ayyama ma'dudat, masiku machache ya kuhesabika. Namuomba Allah Jalla waala atutakabalie saumu zetu, atakabalie dua zetu, atakabalie ibada zetu zote ambazo tunawekeza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, bali atudumishe katika toa yake, na muda ukifika basi atupe mwisho uliokuwa mwema. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.